Onyoka likansalikh liai lingania watu ila sabili rabbika bil hikma, kwa kutumia hekima ili kundi lile usije ukalipoteza. Halafu wal mau'izati alhasana, na kuna kundi ambalo liko neutral, tumia mawaidha yaliyo mazuri ili ulibadilishe kutoka katika hali ile ufanye na wao kuwa washabiki wako. Wal mau'izati alhasana, kama unatumia mawaidha yaliyo mazuri utawabadilisha kutoka hali ya kuwa neutral, watakuwa washabiki wako na wao, umeongeza katika hazina yako. La mwisho wal mau'izati alhasanati, na ya wajadilhum billati hiya ahsanu, na wale wapinzani usiwaache kama walivyo, wajibu ikilazimika, lakini billati hiya ahsanu, kwa muundo uliokuwa mzuri, kwa namna iliyokuwa nzuri, ili uwabadilishe kutoka kuwa wapinzani, basi ala alaqali wawe neutral, ili wasifungamane na upande wowote, wasiwe washabiki wako, lakini pia wasiwe wapinzani wako. Hii ndiyo maana ya aya kwetu sisi kidawa. Shekhe hivi punde, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasanati wajadilhum billati hiya ahsanu. Wewe mwalimu wa madrasa, sisi pamoja na kuwa tumeleta kwako watoto, hatuna tu madrasa nyingine ya kupeleka. Tungekuwa nayo tungepeleka kwingine, lakini mwanangu miaka 7, madrasa nyingine ilipo ni kilomita 5, hana uwezo wa kwenda kule, namleta kwako min babi faman ittara ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi, kwa kuwa hakuna madrasa nyingine hayampelekege hapo hapo, lakini ingekuwapo nyingine nisingeleta kwako. Sasa wewe sasa unapokaa na wewe aya hii mbele yako kwamba kuna watu kumbe wengine pia hawanikubali, isipokuwa hawana pa kwenda tu, ndio maana wameangukia hapa. Sasa tumia mawaidha mazuri, usiropoke, ili uendelee hawa watu hawakuwahamisha huko, wasogeze kundi la karibu na wewe. Uslubu tunaoutumia walimu sasa ndiyo kweli huo ulioelekezwa na dini yetu tukufu? We imamu wa msikiti, unajua wazi katika kundi langu ninalolingania wale waswaliji wa msikitini kwangu wengine wamekosa kuswali misikitini kwao, muda umewaishia, ndio maana wamekuja hapa. Sasa tumia mawaidha yaliyo mazuri ili hawa na wao wabakishe siku nyingine hapa hapa, watoe katika upinzani, wabakishe kwenye neutral, na wale wenye neutral watoe kwenye uneutral wao, urudishe katika ushabiki, ili waendelee kubaki msikitini kwako. Uslubu tunaotumia ndio maudhui yetu ya leo. Ni kweli utatufikisha tunapokusudia alipopataka Allah subhanahu wa ta'ala, ya ulama albalad, ya ulama, ya rijal alilmi, ya milha albalad, man yuslihu almilha idha almilhu fasad. Jamii yetu imeharibika, haifai kabisa, mazingira yametupeleka sipo. Wewe kwa muundo huo kweli utaitengeneza jamii ikae vizuri? Wewe ndiyo chumvi wa mji huu, wewe ndiyo chumvi wa mtaa wetu. Tutengenezee watu wakae katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Jamani, kwenye Uislamu hakuna ubwege, kwa maana hata ukishambuliwa ukae tu, jadil, lakini billati hiya ahsanu. Ndio maelekezo walioyasema wanachuoni wetu waliotangulia. Hii ndio maana ya maneno walioyasema wasemaji kwamba wewe usijibu tusi pale yanapotakiwa kujibiwa, usijibu lile tusi. Toa maneno yaliyokuwa mazuri, jadili kielimu, rekebisha jambo kielimu, ili watu waje kwako na wala wasiende kule kwenye matusi. Ya rijala alilmi ya milha albalad man yuslihu almilha idha almilhu fasad, ndio ufunguo wa mazungumzo yetu ya kipindi hichi. Muundo tuliokuwa nao katika ufanyaji dawa unatufikisha tunapokusudia? Qat'an la. Kwa kuwa tunajibizana kwa matusi, qat'an la. Kwa kuwa tunashambuliana, qat'an la. Maelekezo ya dini, sisi tunatakiwa tufanye taratibu zilizokuwa nzuri, ili watu tuache kuwagawa, ili watu tuwakusanye pamoja. Yasiru wala tuasiru, bashiru wala tunafiru. Tunachotakiwa kufanya majambo kuyapeleka kwa uwepesi, tusiyatie uzito. Tutoe taarifa njema na wala tusikimbize watu. Wewe kila siku ikiwa wao wanasema walisema, ndio hotuba zako za Ijumaa, umefeli katika jambo letu.
Hutufikishi tunapopakusudia. Wao wanasema kwamba unavyosema wewe, wanasema kusoma maulidi haifai. Sasa usiligeuze ukasema kwamba wanasema haifai kumswalia Mtume. Nani anasema haifai kumswalia Mtume? Nani? Nani? Hakuna mtu ambaye anayesali alafu hamswalii Mtume. Itasihi vipi swala yake? Yule hasomi maulidi, wewe unageuza, badala ya kusema yule hasomi maulidi unasemaje? Hamswalii Mtume. Sio kweli. Tutumie lugha nzuri ili uslubu wetu wa dawa uweze kuwachota watu warudishe sehemu moja na wala usiwakimbize. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mkusanyiko wetu huu kuwa mkusanyiko wa kheri, na kuondoka kwetu baada ya hapa tuondoke kwa yaliyokuwa ya kheri. Atuwezeshe kutumia uslub aliotumia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wale wafuasi wake. Tukifanya hivyo tutakuwa raia wema katika taifa letu, lakini pia tutakuwa waja wema mbele ya Mwenyezi Mungu muumba wetu. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa kullu amin wa antum bi khairin.
Huyu ni Sheikh Ali Muhammad Mwera, kama alivyojinasibu mwenyewe kwamba ni dai by professional, kwa maana ni dai mutakhassis, ni dai ambaye amepata degree kwa jambo hili la dawa, ndilo alilosomea. Kweli ni ndugu yangu, rafiki yangu, lakini ndo katika wale wapinzani, na ninashukuru kanipa mbinu. Naona katika wale rafiki zangu, ndugu zangu, wapinzani, yeye yumo, basi nitajua nifanyeje, walau uwe neutral tu, maanake nafuatana naye. Unaona kama huko nimemleta mimi, lakini bado kanishambulia shambulia an tariqi ghairu mubashir. Tafanya Sheikh Walid, wewe mshikaji wangu, kaa kwanza, alafu tunaelewana kote kote, na kabla hujakaa unakuja nakwambia tu Sheikh Izzuddin ameomba dua, yani tunapopenda sisi viharibikiwe haribikiwe. Sikushtaki na kufahamisha tu, na kaanza jana hiyo, sio leo. Unajua huyu Sheikh Mbwela huyu ana akili sana huyu. Amenikumbusha kitu ambacho wewe pia unakijua kwamba msemaji, mwandishi, dakika 40, 45, 50 yote wewe umepuuza, umekwenda kungojea kwenye kasoro moja ndio ukaamua kumvua nguo zote kwa lile moja. Yaani ni kama mfano ule rafiki yangu kashaelewa kwa Sheikh Samir, sababu yule jamaa anaelewa sana, kashaelewa. Anatabasamu. Kwamba yani mtu kwa mfano yani yale maulidi yale katazama kurasa chungu mzima, mineno chungu mzima, kwa kuona kile anachodhania yeye makosa 5, 10, 20, basi na kitabu chote akifai. Hivi mfumo wa Mungu upo hivyo jamani? Wayasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabiru wa manafi'u linnasi. Hapo maana yake unafanya mahesabu unapata nini sasa? Wa ithmuhuma akbar. Yani maisha ni mahesabu, lazima ufanye mahesabu. Yani faida kwenye kamari ipo, watu wanapata pikipiki, na hasara ipo, watu wanapata dhambi, lakini na uadui na laana juu. Sasa wewe unakaa kwenye pikipiki au unaangalia huku? Sheikh Walid Elhadi Umari Kawambwa Asufi El-Qadiri El-Kasaji, wewe dai wa muda mrefu na katika vijana wastaafu, maanake tumekubaliana sisi tumestaafu kwenye ujana, hakuna kijana kuanzia miaka 50, tulikuwa vijana. Huu mpango wa kuendelea kutuita vijana tu kutoka pale, we miaka 50 na vijana, tukienda sehemu tunapewa kadi ya vijana miaka 50 tushastaafu. Umeanza muda mrefu katika vijana wastaafu waliopata bahati ya kupewa vituo vya dawa muda mrefu, si mwaka wa 20 na ngapi, si 30, wewe mmoja upo mjini tena kwenye mataa. Bila shaka unakutana na mengi wasiojua, kashawahi huyu kupigwa mawe gari, yani ile ya pipe ya Mtume, yule jamaa sunna ile anayo. Pigwa.
Mawe gari yake yote likavunjwa vioo. Mungu akajalia akamleta mtu akamwambia lete gari naenda kutia vioo vipi. Naona kule kuna muaridhuna na huku kapata muayyid. Sheikh, njia tunayotumia madawa, kupopoana madai, kupopoana, kutukanana, na wewe umetukanwa sana kwenye mitandao. Tutafika kweli? Itatusaidia kukusanya umma wa Mtume kwa dhamana tuliyojivalisha wenyewe kwamba tuko tayari kufanya kazi ya Mtume. Tutafanya, tutafaulu kwa kazi ya Mtume kwa mifumo hii. Marhaban bika.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Allahumma inna fi qablatika haythuma kunna falahidna bi'aini inayatika haythuma kunna. Allahumma inna fi qablatika aynama kunna falahidna bi'aini inayatika aynama kunna birahmatika arhamar rahimin. Wazee wangu, mashehe mliopo hapa, masharifu, walimu wa madrasa, madarueshi wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala nami kunijalia katika jambo hili la kheri. Nitangulize kumuomba iwe ni sababu ya mafanikio yetu duniani na akhera, na wale wote ambao kwamba Mwenyezi Mungu anawapa ilham na kuwawezesha kusimamisha jambo hili, awatengenezee mambo yao, awaondoshee changamoto za duniani na akhera, lakini pia lilete faida kubwa ulimwenguni na ibaki kuwa ni historia itakayodumu na kututetea pale tutakapokutana, ambapo hakuna atafanikiwa yoyote isipokuwa man atallaha biqalbin salim. Jawabu ni fupi tu kabla ya kuangalia sababu. Tutafika au hatufiki, inafaa au haifai? Jawabu liko huku na huku. Tutafanikiwa, hatufanikiwi, ndio jawabu. Kutukanana katika jambo la dawa, je, tutafanikiwa? Jawabu fupi ndiyo, na jawabu fupi hapana. Nikumbushe siku moja wakati ilipotokea kadhia ya kuanzishwa Shamsu Maarifa ilivyochopoka kutoka Tamta katika miaka ya 2000 mwanzoni, mimi nilibahatika kuhudhuria hifla mbili zote kubwa, Tamta na Shamsu Maarifa, kama ninavyoendelea kufanya hivyo mpaka kesho. Ukifika Tamta Day nipo, na ikifika Shamsu Maarifa nipo. Akatokea mtu mmoja mpenzi sana katika watu wangu, akanipata pale msikiti wa Kichangani. Akaambia, bwana, mbona hatukuelewi? We uko wapi? Nikaambia kote kote. Kivipi? Nikaambia kote niko na kote sipo. Nilimtatiza kidogo, lakini bali insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Ni kweli mpaka leo niko Tamta, siko Tamta, niko Shamsu Maarifa, siko Shamsu Maarifa. Sasa hiyo tutaelezea siku nyingine huko, tutaelezea siku nyingine. Si mwanadamu na akili, nafikiri, naelewa. Mungu amenipa nafasi ya kuchanganua mambo, basi sijiangushi. Natumia analysis alionipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ambayo ndio itakayonisaidia au kuniangusha. Hiki ni haki, hiki si haki. Na kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Ali Mbwera, hutakiwi uwe mnyonge katika hayo. Kweli sema kweli, uongo sema uongo, ndio utafika. Sasa unapiga kelele au unaongea taratibu kama mimi, hiyo tena juu yako, is up to you. Sasa tutafanikiwa kwa matusi? Jawabu la kwanza ndio. Jawabu la pili hapana. Nimejibu bwana.
Wadhih dhalik.
Aha, alhamdulillah. Nifungue. Tutafanikiwa vipi? Binadamu hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba tofauti, na ndio sisi, na kila mmoja katika maumbile yake yamechanganywa na tabia. Ulufu tibai fi ulufi hayakila. Kuna mtu bwana, kama umpeleki kimatusi matusi ya kuelewa, ndio ilivyo hivyo. Kama ukuwa zae we punda, hamuelewani. Na kuna mtu ukimwita punda umemfukuza, haji tena. Na ndio ulimwengu tuliokuwa nao huu, unatakiwa mtu wa dai ujue aya iliyosomwa hapa, na kila atakayekuja hapa hatuimaliza, kwa sababu lahal maani kalmauji kamauji bahari.
Kama ujinga.
Kila atakayekuja hapa hiyo ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana haitokwisha. Kila mmoja ataidokoa vile awavyo. Mimi nitaanzia hapa. Ud'u ila sabili rabbika, ambayo Sheikh Izzuddin kaeleza sana, kinachopelekea maneno kutofautiana na kila mmoja kutumia vocabularies au misamiati anayoyaona inamfaa katika kufikisha lengo gani. Wewe umesimama umekaa kama hapa nilipokaa mimi, nini lengo lako hapa? Mwenyezi Mungu atunusuru wote, malengo yetu yawe sabili rabbika. Wengi na waona mimi nikiwafuatilia na kuwasikiliza katika maandiko yao hivi sasa, katika dawa zao, katika kila kitu chao, ile ila sabili haipo. Mtu anasimama ili nawe aingie katika tasnia, aonekane huyu dai. Wapo wengi tu kama na mimi. Na ukitaka upate tabu, jambo kama hili usimpange, hamsemi tena.
Ala.
Yaani kuna mtu hapa, inawezekana kama mimi ndio nitoke Dar es Salaam mpaka Mwanza, alafu nije mpaka huku Shinyanga, kisha nisiseme Sheikh Mziwanda huyo sio rafiki yako tena, hakuniona hivi mimi, hajui kama shehe yule. Urafiki unakufa na hakutaki tena Sheikh Mziwanda wewe, hata ufanyeje. Huyu ni mmoja wa vya matusi kabisa, nongwa yake huiwezi. Lakini kuna mwingine atakuja hapa hata usipompa, lakini anataka akusikie wewe uliopewa unazungumzia upendo upande anaokubali yeye tu. Ukigusa kitu kingine atakutukana, hamna shehe yule pale, anatuzingua. Huyo hana haja ya kusema, lakini akija hapa raha yake yoyote mtakayosema usitofautiane na kile anachokiona yeye. Kwa hiyo na mifano iko mingi, lakini hapa itakuwa tushakosa ile ud'u ila sabili rabbika. Hawa ni madai, lakini ila subulihim, katika njia zao wao.
Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hiyo. Mwingine yeye ukiacha yule anaotaka aonekane yupo katika tasnia ya dawa, lakini ni mtu ambaye siku zote anapenda kundi tu. Likipungua kundi anahamia kundi lingine. Hamjawahi kumwona mtu leo Sufi, kesho Answari, kesho kutwa Shia. Au mitaani hawapo, Kenya Sheikh Izzuddin hawapo. Na kila siku yeye ni mtu wa utafiti tu, anaingia anafanya basi. Haonekani. Kwa nilikuwa msituni nafanya basi. Akiibuka anakuja na fikra nyingine. Kwa hiyo inafaa haifai kwa kuzingatia nani yuko mbele yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sote twajua kuna wakati aliwahi kumwambia mmoja katika sahaba zake, watukane, wachafue, wa Ruhul Qudus Hassan bin Thabit. Hiyo si mtume yule sallallahu alaihi wasallam, au wachafue tena, Jibrili yupo hatoka pembeni, wa Ruhul Qudus ma'ak, tukana. Sijui labda mashehe zangu mimi hawajui, lakini huu kwa maana nini? Ni vitu sana Sheikh Jongo, tukana hao na Ruhul Qudus watukane. Kwa hiyo hapa inafaa kwa kuzingatia nani yuko mbele yako. Mswalie Mtume Muhammad. Tena unatafuta kapiga, unajua kamusi, uzuri wa kamusi ya matusi kila mmoja anayo kichwani. Kaja na tusi gani unaongeza voti kidogo. Sheikh Izzuddin, na kusikiaga kweli. Kuna wakati unasema hivyo, ndio udu ila sabili rabbika bil hikma. Sometime makofi ni hikma, sometime matusi ni hikma. Swali Mtume Muhammad. Imam Ali anasema la yufliha qaumun laysa fihim safihun, hakuna jamii itakayotakata na kufanikiwa ikiwa hakuna vya matusi. Tusiwe wote, kuna watu wengine watakuwa na lugha nzuri, polite language, anaongea, lakini ukiona hapa imezidi, unamtafuta bwana, lete vitu, lete vitu, anafyatuka. Asante, asante babu. Nitakuja. Anaambia chukua, lakini usije msikiti wa Manyema. Mimi na Sheikh Samiri huyu, Mungu ampe umri mrefu, tulikuwa kuna kipindi kule tunaitwa Simba Mrara. Unakumbuka bwana? Na tulichukuliwa mpaka polisi. Kwa sababu ulifika wakati mtu aya hakubali. Kumbe unaanza tu Muhammadun Rasulullah. Wewe Muhammadun Rasulullah hapa nini bwana? Sasa huyu unamtafutia timing, unampa la kumpa, akahangaike nalo huko. Jamani, inafaa haifai? Sawa. Tusianze, lakini Sheikh Izzuddin nakwambia ukweli, nimekusikia, nimekuelewa hapa, lakini kuna wakati tunatukanwa mpaka unaogopa, na kwa sababu tu dini. Si wote tumesoma katika mantiki, kuna mlango wa safsata na mughalata upo ule. Sasa utakuwa unatumika wapi ule kama tumesoma safsata na mughalata alafu unayo tu dawa ukafika wama tubsir wada ukafika wama tashur tazumu annaka jirmun saghirun wa fika tawa ila alamul akbar. Ugonjwa unao na dawa. Sasa unawe panado, mimi nauma kichwa bwana, vipi sili panado utakufa. Inafaa haifai? Umeniambia ni wazi, ni natizama wapi? Nipo kwa hawa wanaelewa matusi, nitatafuta matusi mazuri mazuri kidogo, nitakwenda nao. Hawa wenzangu na mimi wapole kama Walidi Alhadi, basi nitatumia misamiati ya kiupole upole, Lengo langu udu ila sabili rabbika bil hikma, natumia hikma katika kutoka. Wa ma alaina ila albalagh mubin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Jongo, na nikupe kisa kakae
Asante.
pale kwa babangu mkubwa Sheikh Zuberi Salum Pukwa aka Mzee Ujuku. Mwaka mmoja alikuja mtu mmoja, nishawahi kutoa hiki kisa akiitwa cha kupewa, wewe unamjua. Kwa lugha tuliyoizoea cha kupewa ni kiwete. Wakati nakaribia maulidi kuanza, alikuja katikati akapiga kelele, hamna maulidi, hakuna mtume. Kama kweli mtume yupe na mimi niombeeni miguu inyoke nitembee kama nyinyi. Watu mswali mtume mse cha kupewa kavimba. Akaja mtu mmoja akampa 2000, basi nenda bwana. Na akaja wakati huo kashapiga vitu, yuko nusu tenki. Mwingine akampa 5000, chuma 7. Alipokwenda akaongeza, karudi tena. Watu kisa wakia machoni mwangu. Nilikuwa nimekaa na rafiki yangu kaka yangu marhum Sheikh Tahir Saidi Makanjira. Mwaka ule yeye ndio alikuwa MC, pembeni alikuwa Sheikh Musa Nyalimo. Nawajua wale bwana. Tunataka kuanza shughuli fujo, mtu mmoja akampa 20,000. Alipoondoka kurudi kaja na zogo. Kuna kijana mmoja unamjua akiitwa Amiri Kikina Mdengereko. Alimkamata mkono na mguu huku, mkono na mguu, akaenda akamtia kwenye shimo la futi 6. Someni maulidi. Ndio anasema wakati mwingine makofi ndio hekima. Kamtia kwenye shimo la futi 6. Kapiga kelele, nisamehe, nisamehe, nasema hutoki mpaka asubuhi maulidi inaisha. Basi mpaka akamtaja mzee Makando marehemu. Kamtaja kwa jina, mzee Makando, niombe sirudi tena. Mzee Makando akaenda akamwambia vijana, kamtoeni. Walipomtoa akaondoka, hakurudi tena. Inawezekana. Almuhimu mlivyomuelewa, kanuni ya wanasheria wanasema alhukmu ala al-aghlabiyya. Hii ndio kanuni kwa wanasheria. Hukumu inatazama asilimia kubwa. Kawaida chakula kilicholala uporo, haramu si haramu, sio haramu. Kama wewe ukila unasikia kichefuchefu huku unatapika kwa huku, basi inakuwa wewe hatuhukumu kuwa haramu. Kisa hiki cha kichefuchefu, Sheikh Walidi kutana na Mmasai akasema ina kichefuchefu, sijui alipata. Abu Sufiani na timu yake ndio aliwataja Sheikh Walid, yani mtu mmoja mmoja wa kuokota. Alipomtusi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba aliumia, akaenda akapiga magoti mbele ya Bwana Mtume akamwambia, Rasulullah, ataadhanu li bil haja, unanipa kibali niwashambulie ni watusi? Mtume alimuuliza Hassan ibn Thabit, alimuuliza kaifa tahjuhum wa ana minhum, unawezaje kuwatusi wale, mimi ndio wale Makuraishi. Hassan ibn Thabit akamwambia Bwana Mtume, asulluka minhum kama tusallu sha'ratu min alajini, mtawatusi we hayatakugusa kama unywele unavochomolewa kutoka katika ngano iliyokandwa haitoki na ngano. Alipoambiwa Mtume alimwambiaje? Ujuhum wa ma'aka ruhul qudsi wasal Aba Bakri. Kama ndio hivyo, piga vitu watukanilie kwa mbali. Na Jibrilu upo naye, na ukitaka kumjua kila mmoja na ukoo muulize Abubakar alikuwa na sababu, mtaalamu wa kujua makao ya watu. Kwa hiyo Sheikh Walid msimuelewe vibaya, hana maana na kuamrisha matusi. Madai tuvumilie, tutumie busara, lakini ikilazimika kutoa ya akiba, ndio kidogo unapunguza makali ya akiba kwa dharura, ndio kidogo unamjibu mtu mwingine, sababu hata mwenyewe alinipa kisa, kuna mtu simtaji alimshambulia kwenye nini nini, siku moja akampigia simu. Alipompigia simu, halo Sheikh Walid, kumbe namba anayo yeye, akumwambia naam, wala aliporomosha hiyo hiyo tu. Kutoka siku hiyo adabu, anamheshimu yule bwana. Mimi namjua, namjua Sheikh Samiri. Kaa hapo rafiki yangu Sheikh Samiri, naanza Watanga. Kaa au umechoka rafiki yangu?
Usichoke, Yanga acheze leo kaka. Alinisimulia huyu siku moja, walikuwa darasani wanasoma. Siku hiyo ilikuwa anacheza Simba na Yanga. Basi anasoma mara ikasikia kelele. Sheikh Muhammad Abubakar El Burhani akasema, nini wanapiga kelele watu tunasoma? Hebu wewe nenda kasikilize, kwani kuna nini? Alipokwenda kwa Yanga anaongoza moja, basi tuendelee. Imekwenda kwenda mara tena, mbona hao wanaendelea endelea? Katazame tena kuna nini? Lugha nzuri kabisa. Nini maono yako Sheikh? Bahati nzuri umelelewa katika mikono ya mabwana wakubwa, na ukiwa mdogo wakaanza kukuzoeza kufanya kazi ya dawa kwa ridhaa yao wenyewe. Kasomesha yule, fanya lile. Wazee hawa wanasikiliza makini, na Sheikh Chizenga hajasema na hili ni jambo lake, na mmeiona ile takia, kuna kazi anataka kufanya. Nini maono yako kwa mujibu wa ulivyolelewa na maarifa aliyokujalia Allah na ilmu, kwa zama tulizokuwa nazo, aina ya madai tuliyopo na aina ya hawa awamu nasi? Maanake hilo nao tunatakiwa tuangalie, tusijiangalie sisi tu, na aina ya hawa awamu nasi walioko sasa. Nini muono wako, mifumo, uslub tunaotumia katika dawa utatutoa mrithi? Marhaban bik.
Shapona wanasema wale ambao bado hawajakaa hapa, lakini haya inshallah, mgambo mgambo, acha tuingizwe mapambanoni, tukichoka wataingia wenyewe inshallah. Mimi kwanza tulikuwa tunakwenda na maneno ya kwamba uslubu tunaotumia ya kutukanana na kushambuliana tutafika. Nadhani siko mbali sana na Sheikh Walidi juu ya kwamba hikma ni kila kitu kukiweka mahala pake, ila nitofautishe tu kwanza kati ya matusi na maneno makali. Kuna tofauti kidogo kati ya matusi na maneno makali. Matusi mi kwa ninavyoona katika dawa sio kitu kizuri. Sasa matusi ni ile mshenzi, penda zako ulifanywa hivi wewe. Hawa nadhani ndo matusi hayo. Ulifanywa moja mbili tatu mahala fulani, shahidi nao. Nadhani ikisema umefanya moja mbili tatu inaeleweka, eh? Huo ni mfano wa matusi. Lakini kuna ile kwamba wewe hujui kitu bwana, ndio maana unakuja na maneno kama haya, inaonekana wewe ukufunzwa. Nadhani haya sio matusi, ila ni maneno makali. Ngaje katika matumizi ya lugha pia huitwa matusi, na nadhani haya ndo aliyotumia Hassan bin Thabit kwa wale. Kitaja mtu nasaba yake ni ukweli, huyu katika nasaba yake labda kuna waongo, huwezi kulinganisha na nasaba ya huyu. Maana nadhani katika maneno baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuliza kwamba vipi wewe utawasema vibaya hawa na mimi ni katika wao, Mtume akaambia nitakuchomoa tu. Na ni kweli katika maneno aliyozungumza unakuta pale pale anazungumza Abu Sufyan ambaye nasaba yake inakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini anatajwa asili ya Abu Sufyan inatajwa vibaya, na hapo hapo anachomolewa Hashim anatajwa vizuri. Kwa sasa, kwa muono wangu au uelewa wangu, kuna haja ya kutofautisha kati ya matusi na maneno makali. Ama kuhusu kufika na kutofika, ni vile alivyosema Sheikh Walidi kwamba kuna mahali yatakiwa kidogo yatumike maneno makali kidogo, ingawaje haitakiwi kuwa ndio staili yetu ya kulingania. Inatakiwa yatumike yale pale ambapo Wale walinganiwaji hawawezi kuelewa sharti hivyo. Lakini pia anzilu nasa manazilahum, ikiwa anzilu nasa manazilahum, watu wawekwe katika daraja zao, basi na wao wenyewe pia wajiweke katika zile daraja. Toa mfano mmoja, itakuwa ni ajabu sana Sheikh Mziwanda, nikakukuta siku moja uko kwenye foleni watukanana na dereva au konda wa daladala. Nini wewe, poromosha maneno makali makali, matusi matusi yale, hey, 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 hey. Mama yako hivi na vile. Kichungulia unakuta anasema Sheikh Mziwanda. Konda anaporomosha na Sheikh Mziwanda naye anaporomosha, ili halitokuwa jambo zuri. Lakini kama Sheikh Mziwanda ana kijana wake anakuja anamuona kwamba Sheikh Mziwanda kabanwa na konda wa daladala hataki kumpisha kibabe kitemi, alafu yule kijana akaanza kumporomoshia yule matusi, nadhani hii itakuwa imekaa mahala pake. Kwa hiyo tunapozungumzia ulinganiaji, ni vizuri sana kama kuna watu ambao hawaelewi ilmu, aya na hadithi, basi wakatafutiwa simba mrara. Ndio ile anasema Sheikh Walidi hapa.
Machawa, machawa.
Na hayo ndio mafunzo tuliofunzwa baada ya Sheikh Muhammad bin Abi Bakri kutumia sana ilmu, akieleza mambo haya yanafaa namna gani. Basi baadhi yetu walikwenda kumpa ushauri kwamba Shekhe, elimu zote unazotoa hizi, lakini upande wa pili sisi hatusikii majibu ya elimu hizi. Tunachosikia ni kashfa nyingi, kebehi na nini na matusi. Sasa shekhe, hao wangetuachia sisi. Basi kweli ikawa hivyo, na alhamdulillah maneno yale yaliishia kipindi hicho, hata kama baadaye aliibuka tena. Sasa hata sasa hivi pia nadhani yapo mambo ya namna hiyo. Unaweza ukakuta kwamba mtu anamzungumza shekhe wa mwenzie ambaye pengine pia ni mwalimu wake. Tunapozungumzia mwalimu wako, si lazima awe amekusomesha. Anaweza akawa ni mwalimu wa mtu marika yako, anaweza akawa ni marika ya mwalimu wako. Inaweza kuwa umepita katika madrasa, walimu waliokusomesha wamesoma na huyu. Panaeleweka hapo eh? Wewe umepita katika madrasa, walimu waliokusomesha wamesoma darasa moja na huyu, lakini yeye hajakusomesha. Alafu unaanza kumshambulia, unaanza kumfedhulikia. Hapo jambo la maana ni kuletwa vijana kama wewe na wao wakufedhulikie. Lakini ala kulli hal, hiyo ni mimbabi dharura, ni katika mlango wa dharura, sio jambo la kuliendekeza ikawa kila mtu atupe maneno haya huku na yule atupe haya kule. La msingi tu ni ile alosema Sheikh Walidi, ila sabili rabbika, mtu alinganie kwenye njia ya Mola wake. Unakuta walinganiaji wengi wa sasa hivi halinganii kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa ulinganiaji wake yeye ni kutafuta kundi. Moja katika alama za mlinganiaji anayetafuta kundi, maneno yale yale akiyazungumza Shekhe wa Tandale, singoekana nimedharau sehemu, lakini akiyasema Shekhe wa Tandale basi hatoyajibu wala hatoshughulika nayo kabisa. Lakini akimsikia Shekhe wa Kichangani kayasema, basi ataweka mhadhara wa masaa matatu akimradi Shekhe wa Kichangani. Sasa wewe unajiuliza, haya si kila siku yasemwa na wale mashehe kule Tandale, mbona leo kayasema huyu shekhe wa pale Kichangani kwenye mataa chambo cha wewe, mbona shekhe huyu kasema sana leo? Ukiuliza hoja utaambiwa huyu kwa sababu ana watu, huyu asikilizwa, huwezi kumjibu kila mtu, huyu asikilizwa. Sasa asikilizwa kimaneno si ni yale yale.
Akiyasema yule bwana Mwachilambe pale Mwakizaro, na akiyasema huyu si ni yale yale. Lakini unakuta tatizo ni nini? Ni udu ila sabilika. Udu ila sabilika bilhijai. Kwa sasa mtu yeye hapa anachotaka ni wafuasi, kwa sababu kasema yule shekhe mwenye wafuasi, nikimbomoa bomoa yule, nikawaeleza watu kwamba hajui, hafai, nikazijibu hoja zake, na pengine yeye atanyamaza kwa kuona hastahiki kusema na mimi, basi mimi acha nimseme yule nipate lile kundi lake, sababu nitakaposema yeye hakujibu nitapata kundi na nitawadhoofisha wale wafuasi wanaomfuata na wanaomwamini, wataona hajui. Kwa ndo pale sasa mtu anaposhambulia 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 anaposhambulia, mwisho wa siku sasa ndio huyu sasa tunakuja pale kwa Sheikh Walidi. Huyu sasa atakiwa apate vijana waeleze kwamba wewe ulichosema si sawa, kwa ushahidi 1 2 3. Kama yeye wasema yule shekhe kakosea pale, wewe pia umekosea, umerufaisha faili. Kama wewe wasema yule hivi, basi wewe zaidi. Kwanza wewe una ziada, basi una 1 2 3. Wewe na mimi saizi tu, wewe saizi yangu una lolote. Unaona? Kwa sasa hii ndio ile hikma inapochukua nafasi yake. Ndio maana nikasema kwamba hili la kunini la maneno makali hili liende kwa njia ya dharura. Amekuja mtu ameleta maneno makali, kwa maana itada alaikum fatadu alaihi bimithli ma tada alaikum. Kama huyu kaja na mashambulizi na ni mtoto mdogo tu, basi atafutiwe watoto wadogo wenzake au wadogo kuliko yeye, aone aonje ile ladha ya kukashifiwa. Je, ni kuzuri kukashifiwa? Huenda baada ya hili la yeye naye kujibiwa na wana wadogo, tena wana wadogo wale wakamfikisha pwani, hili linaweza likafikia hatua naye akanyamaza. Na nadhani ndivyo ilivyo hivyo. Utasikia kwamba hapa semwi, hapa semwi, hapa semwi, mpaka akisikika sijui ndo nani mudiri huko wapi huko kasema, utasikia watu waibuka tena, angalia huyu hana misingi ya elimu, huyu hivi, huyu hivi. Watokee watoto tena pale waseme kwamba anayo misingi ya elimu, wewe ndio huna. 1 2 3. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Said Jafar Sagaf ana download Sheikh Othman Khamis, kakae pale walau dakika 5 nikwambie kitu. Sheikh Sagaf ana download kidogo. Mimi nadhani tunakwenda vizuri. Sheikh Samir Siddiq ameongeza, tukitumia neno matusi katika asili yake sio zuri, lakini kwa maneno magumu kidogo, makali kidogo, kama tutayafanya spare tairi, kama ilivyokuwa kwenye gari kuna tairi tunaliita kigongo, kama hamna lingine kwa dharura tunaweka lile tairi kigongo, alijazi upepo lile, ili tuende. Ikibidi yatumike maneno magumu kidogo kwa ajili ya kuwaonesha kwamba watu wanawafuatilia. Pamoja na kuwa mimi binafsi nimekwenda na msimamo wangu huu na siuvunji, japokuwa baadhi ya watu wasema achana nao. Mimi msimamo wangu sasa hivi, ukinishambulia tukutane, ukiweza kujibu tukutane hadharani, uwezi kujibu kaa kimya, sina muda wa kubishana na wewe. Na mimi nimejiandaa na vyombo vinaendelea kufuatilia kwenye habari ya maulidi. Ni mtu akitaka wakati mimi niko tayari, sina wasiwasi, la raiba fihi, tukutane hadharani, swali swali, unaamini unaamini, na ahadi yangu iko pale, sibebi kitabu, nabeba msahafu, sina kitabu kingine. Njoo na pick up ya vitabu, mimi nabeba msahafu tu. Njoo tukae tuone hitima haifai, maulidi hayafai, alafu tuseme wanaume. Sina muda wa kujibizana na watoto kwenye mitandao, kwa sababu Sheikh Samiri kasema kuna wengine tulikuwa tunaona wakubwa, kumbe watoto wengine wamezaliwa maskini 95. Sasa matokeo yake anakuja kunitukana mimi. Yeye anazaliwa, mimi na miaka zaidi ya 5 nipo kwenye ndoa.
Yaani wakati anazaliwa hiyo 95 94, mimi nina miaka zaidi ya 5 nishaoa. Sasa hii laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana iko wapi? Na Uislamu umehimiza. Sheikh Uthmani ibn Khamisi, jirani yangu mstaafu, nini muono wako? Shida yetu sisi, dini ndiyo kimbilio letu na ndiyo nafuu yetu. Msaada wetu mbele ya Allah siku ya Kiyama ni kiasi gani tulishika dini. Kila mmoja ana kasoro zake, lakini nafuu yetu ni dini. Nini muono wako kuzingatia aina ya madai tuliyoko sasa, awamu nasi walioko sasa, na hasa tulipokuja katika ulimwengu wa alwasailu alhaditha lilitisal? Nini muono wako, tutafika kwa mifumo hiyo? Karibu.
Almusalla alayhi huwa Muhammadun wa aluhu. Wa ba'd, idha takallama ahlu albatil wa sakata ahlu alhaq dhanna ahlu albatil annahum ala alhaq. Wajinga wakisema, na kwa bahati nzuri sasa hivi wana viwanja vya kutosha vya kusemea, wajuzi wakakaa kimya. Wale wajinga na wafuasi wao, wao huona kama wao ndio wapo kwenye haki. Lazima kujibiwa, hata kama kule kujibu wao kuwajibu kutaita kujibizana, lakini ni dharura kujibiwa. Maneno mazuri nimeyasikia kwa Sheikh Mbwera, Mwenyezi Mungu amtawilishie umri wake. Muhimu ni kujibu hoja kwa kutumia elimu na wala sio kujibu yale matusi yao. Ingawa Sheikh Walidi kasema vizuri hapa, kuna wakati vile vile kutumia kibao nayo pia ni hikma. Hapa nazikuta aya mbili kwa hakika. Aya moja imesomwa sana na kila alokuja hapa na imefasiriwa, imeelezwa ala hasabi almaqdur. Aya moja imesomwa na bwana mmoja tu, Sheikh Samiri. Hizi ndiyo aya zinazotoa jawabu kwenye swali hili. Ile ya kwanza ni aya namba 56 Suratu Nahli, ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana ila akhir ma yaqulu maulana. Lakini Sheikh Samiri alipokuja hapa akatuambia pia Mola anasema huyu huyu alosema ud'u ila sabili rabbika bilhikma ndiyo huyu huyu aliyesema faman itada alaikum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaikum. Kwa hivyo ni kubalance mambo. Sasa hivi mambo yawekwe kwenye mizani yake. Kumbukumbu nilionayo mimi kutoka kwa watu waliotulea, elimu ina vituo vitatu, marahil. Lililmi thalathatu marahil. Almarhalatu alula man dakhalaha tawadhaa, walmarhalatu athaniya man dakhalaha takabbara, walmarhalatu alakhira man dakhalaha alima annahu la ya'lamu shay'a, misdaqan liqawli llahi subhanahu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal azizul hakim. Kinachoshuhudiwa sasa ni vijana wengi wa rika za chini kwa umri na elimu, na sisi ambao umetueleza kuwa ni vijana wastaafu kwa kuwa tumepita miaka 50, liko tatizo la kwamba wengi hatujavuka marhala ya kwanza kwenda marhala inayofuata. Kwa hivyo patarajiwe nini? Patarajiwe makelele yaliyowekwa mahala sipake.
Kusema kweli, mimi ni katika watu ambao hupungukiwa sana subira ninapowasikia watu wakitukana wanachuoni. Subira huwa inanipungua, na huwa nashukuru kwa sababu ninapomsikia mtu anatukana ulama, huwa sipo pale alipo yeye, huwa nipo kwengine. Nachelea kwamba ule upungufu wa subira yangu, lau tunakuwa kwenye kiti kimoja halafu nikampata mtu bila ya mizani yoyote anamtukana mwanachuoni, basi ile ile hoja na maelezo ya Sheikh Walid inaweza ikatumika. Kila anoingia kwenye elimu, hatua ya kwanza kinakuwa ni kibri kikubwa sana, kibri cha hali ya juu, na ndo tunayoshuhudia sasa. Lakini anaingia kwenye hatua ya pili anakuwa mnyenyekevu sana. Elimu ina tabia, kila mtu akisogea utaona ajabu sana ile tawadhu yake. Hawa mabwana walokaa hapa wanajua, na dunia inashuhudia kuwa wao wanajua, na pengine wanaweza kuwa wanajua aina za kutukana kuliko wale watukanaji, kwa sababu hawa wameasikia matusi muda mrefu wa umri wao, lakini hatujamsikia katika wao aliyemtukana yoyote, kwa sababu wameshavuka hizo marahili za mwanzo. Waswahili wanasema debe tupu haliachi kuvuma. Ikiwa debe utalitia maji na hukulijaza, basi ukipita karibu utasikia kelele yake. Lakini debe lililojaa mambo mpaka juu vizuri, utaona ajabu, utadhani hamna kitu mahala pale. Kwa kiasi kikubwa sana mwendo huu wa kutupiana matusi kwa wale wanaoyatoa matusi, Mwenyezi Mungu atunusuru na shari yao, utaturudisha nyuma kwa hakika. Tutachelewa kufika au tunaweza tusifike kabisa. Kwa sababu ya nini? Lisabri hudud, wanasema wataalamu, subira ina kiwango, ina kikomo. Sheikh Muharram, subra wewe nakujua kwa kiasi alichojalia Mungu kukijua, una uvumilivu kiasi chako, ingawa nadhani si kikubwa, lakini una uvumilivu kidogo. Lakini subira yako hiyo, ikiwa utampata mtu mbele ya macho yako sasa anamtukana mkeo kwa matusi yale uliyoyaita mapya mapya, sio yale ya zamani, sijui hapa subira yako itakuwa na sura gani kama hamtogawana majengo ya kuishi, we na huyo anayemtukana mkeo. Kwa subira ina mwisho. Sasa hawa walioona kama njia ya kufikisha elimu yao, kufikisha da'wa yao iwe ni kwa kuwatukana wenzao, wanaweza kujibiwa kwa elimu, lakini kuna wakati ikiwa wanaotukanwa ni wale watukufu wa watu, ukiwatukana watukufu wa watu, wale watu wenye watukufu wao ni vigumu kidogo kuvumilia. Sasa hata Mola ametuambia kuhusu haki ya makafiri, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu llaha adwan bighairi ilmi. Wakitukaniwa makafiri waungu wao, makafiri laisu muslimin, wakatukanwa waungu wao, wale makafiri wale watapata na wao nafasi ya kumtukana Mwenyezi Mungu kwa inadi. Na sisi wakati wanapotukana wasomi wetu, watukufu wetu, walezi wetu, mabwana wetu, inaweza kuwa wale wanachonga ndimi zetu na sisi, halafu na sisi tupite uslubi kama wao. Ninalolijua, tukifika kwenye uwanja huo sasa, matusi ni kutoka kila janibi, hatutofikisha dawa ya Mungu inakotakiwa kufika, tutaishia njiani, na kama tutafika ni kwa kuchelewa sana. Shida iliyopo kwa sasa, wasomaji wanapungua, wanakithiri wasemaji. Yaqillu almutaallimuna wa yakthuru almutakallimun, na jamii imekikosa kipimo. Na ili uwe na kipimo lazima uwe unajua kupima, ili sasa uweke mambo vizuri. Jamii leo maeneo mengi yamekosa kipimo cha nani msomi nani mbabaifu. Jamii na sasa haina miza, nani hasa mwanachuoni, nani mjinga tu ambaye kavaa. Siku hizi nilichokiona, Kuitwa sheikh au mwanachuoni si lazima kusoma, ni jambo la kimaamuzi. Anaamua tu mtu asubuhi akiamka, kutoka leo mimi shekhe wenu. Atakalolifanya ni kuangalia ziji, kuangalia nau anwai za mavazi wanayovaa wanachuoni. Tabaan atakuja pale msikitini kwetu Mtoro, kuna kanzu pale mpaka 500,000 inauzwa, 500,000 anazo, atanunua hiyo kanzu. Akimaliza ataona wanachuoni wengi wanapenda sunna za Bwana Mtume na huwa wana ndevu kidogo, naye atafuga ndevu sana. Na mmoja aliwahi kuniambia, shekhe, ndevu hazifugwi tu, zinatakiwa zifugwe ziwe na ushirikiano. Sikuwa najua hapo mwanzo kama kuna wakati na ndevu nazo zinakuwa na ushirikiano, na hayo ni baada ya kunihimiza mimi kufuga ndevu huyo bwana. Nikamwambia alhamdulillah, mie ninazo si hizi. Akanambia hazina ushirikiano, hizo hazitoshi. Nikamwambia tunarejea wapi sasa kujua zitoshazo na zile ambazo hazitoshi? Tunarudi wapi kujua maarifatul qilla wal kathura? Akanambia ni jambo la urfu, ma yauduhu nnasu kathiran fahuwa kathira wama yauduhu nnasu qalilan fahuwa qalil. Kwa hiyo jambo la elimu, ule uwanja wa elimu umevamiwa na watu na wamekwisha ingia ndani, na mujtamaa hawana chungio, hawana chekeche, hawana tochi ya kumjua huyu ndiye na huyu siye. Wa ma'ala asafil kabir, huyo alovamia huu uwanja anaweza naye kufungua YouTube online TV kama hii, akawa anajirekodi yeye mwenyewe chumbani, na rekodi yake ni kutukana watu. Soma zile comment baada ya kusikiwa amerekodi, ni kusifiwa, huyu bwana mimi namkubali huyu, katika wasomi wa sasa, huyu ndo atakayetoa. Hajasoma popote, hajui kitu. Ni sawa nimalize maneno kule haram ya Maka wakati wa tawafu. Siku hizi imekuwa ni jambo la kawaida, mtu hufanya tawafu akasimama pale hapa karibu na Babul Kaaba Dhahabi, multazim, akasimama multazim, alafu akachukua, Sheikh Kiungiza anajua, alafu akachukua picha akawa anafanya hivi. Sasa wanahitaji vijana selfie. Ana selfie pale kwenye Kaaba, lakini anachokiongeza yuhariku shafataihi kaannahu yad'u, kadhabu ma yad'u. Na uwanja wa elimu umevamiwa hivyo. Sasa tutafika hatufiki? Kwa maoni yangu, ili tufike hapa tunahitaji msaada wa Mungu kuliko wakati mwingine wowote. Wadhibitiwe watu walovamia uwanja huu kama alivyosema Mungu, billati hiya ahsan, na wakileta hoja za kielimu kama wanazo wajibiwe kielimu. Hivyo tunaweza tukasogea, lakini tukija na si subra ikatushinda, tukaingia na wao kuwatukana, tutahama kutoka kutukana, tutaingia kwenye kupigana, wabitali tutachelewa kufika au hatutofika kabisa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nimepata message hapa kadhaa kwamba mambo tunayoyazungumza ni mambo ya kielimu, na elimu ilivyo, kadiri anaposema mwenye elimu, basi mwenye elimu mwingine ndio ana download vitu vingine. Kwa hiyo hatutafika mwisho, na kuna haja ya wazee wetu wapumzike kidogo. Kwa hiyo nimeambiwa gawa vidakika wape wazee message kutoka kwa wanaofanana na mimi, walio chini ya mimi. Mbaya zaidi sasa zimekuja na message za watu walio juu yangu. Sina namna, lazima nitii. Hawa ambao wako wanafanana na mimi naweza nikawabishia bishia kidogo, walio chini yangu naweza nikamwambia huna adabu, mnanipangia mimi ndo mwendeshaji. Sasa wameingia walionizidi. Shekhe Hassan Chizenga, katibu wa Baraza la Ulamaa Taifa, kakae kwenye kiti pale niseme neno. Pamoja na yote, mimi nakuja kwenu nyewe wazee, umetangulia wewe, dakika chache tu.
Aje hapo mzee Mkoyogole, aje hapo mzee Jongo, na yeye vidakika vyake viwili vitatu amalize Said, tukale tupumzike, yako ya kusikiliza, yako ya kutazama, ukiondoa hili na miili nayo ikapumzike, ili usiku tena tuje tumseme, tumswalie, tumsifu Bwana Mtume Muhammad. Hata kama wengine watanuna, lakini si ndo tushapenda. Ikiwa inafaa hivi kweli jamani, mtu kumsifia mkewe, yaani mimi ndo nisimsifie Mtume? Alafu kuna ubaya gani kama mimi nikamuiga Mungu? Hajasema tumuige, kasema tumfuate. Mimi naiga Mungu sababu mtume mwenyewe alianza kumsifia ni Mungu mwenyewe. Laqad kana lakum fi rasulillah wa innaka la ala sijui nini, yote anasifiwa mtu. Mungu kamsifia, wanaacha kumsifia, mbona lostoki? Sheikh Chizenga, kauli zenu kama viongozi wetu ni dawa kwetu sisi madai tunaochipukia katika ulimwengu wa dawa.
Naam.
Na hii inawakumbusha wazee akiwemo Sheikh Mkoyogole na Sheikh Jongo, mtaniwia radhi, nyinyi nimekuwekeni katika nafasi yenu viongozi, lakini pia wazee, mutusaidie. Nimeona mahala Allah anamsimulia Bwana Mtume na ndio anatusimulia sisi, la yastawi, ile aya inasemaje? Man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, ndio hivyo, ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, lakini wa kullan wa'ada Allahu alhusna. Yani Mungu, wote hawa ni masahaba, lakini kuna wale waliotangulia kabla ya fathi, walipambania dini na wakatoa vyao. Hawa anasema walingani na wale ambao walikuja baadaye. Maana yake shehe wangu Kitotwike aliyekuwa anafundisha dini wakati hizi hazipo vyombo hivi, hakuna maiki, yule kweli atafanana na mimi ambaye Sheikh Izzuddin yeye anasema kwao Kenya huko ni zaidi. Mimi naamini kwetu huku darasa zetu zinahudhuriwa na wengi kuliko darasa zao. Mimi nimeshuhudia, unasikia maiki zinatema, ukiingia ndani kuna watu wawili na nusu tu. Misikiti yao nenda, unasikia darasa inachemka, ukiingia ndani watu watatu na nusu tu, hamna watu huku. Lakini eti hawa vijana wa sasa ndio wawe bora kulikoni wazee wetu waliotukamatia Uislamu. Sijui nyinyi wazee mnataka kutuhusia nini sisi? Sheikh Chizenga, terege akitiwa kwenye maji afundishwe kuogelea bwana. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Fama lihadha zaman ikhtassa ummatana, fama lihadha zaman ikhtassa ummatana bilhadithati وغطتها بلاويه، فما لها ما رأت من قبله زمنا نكراء أيامه سودا لياليه. أمن قليل عتاد أم ترى سبب من غير عتاد نعاني من تفشيه؟ ماذا يفيد عتاد الأرض بين يدي شعب تنكر مختارا لماضيه؟ ماذا يفيد عتاد الأرض بين يدي شعب تنكر مختارا لماضيه؟ أما الفساد الذي قد صار منتشرا في hadha al-ardi wash-shaytanu yunmihi fasawfa yughriqu al-ardha biajmaiha wa sawfa yulqina fi qa'ri wadihi. Beti hizi nilizozitaja zinajibu fulani. Kwa nini zama zetu zimegubikwa na majanga tuliyokuwa nayo?
Fama laha ma ra'at min qablihi zamanan, kwa nini hazikupata zama nyingine huko nyuma? Nakraan ayamuhu sudha layalihi, ndio zikawa na mabalaa haya. Amin qalili itadin, je, yanayotukuta ni kwa sababu ya uchache wa zana? Amtura sababun, au tuseme kuna sababu nyingine. Nuani min tafashihi, hiyo ndiyo ambayo twaugulia sana kwa jinsi ilivyotuenea. Madha yufidu itadu lardhi baina yaday sha'bin tanakkara mukhtaran limadhihi, zitafaa nini zana za dunia baina ya mikono ya watu ambao wenyewe wameamua wawe ni tofauti na wale wa mwanzo? Jibu sahihi, hatufiki kwa sababu hatufanani na wa mwanzo wetu. Na hili nirudie kwamba niliwahi kuhudhuria mjadala kama huu ukiendeshwa na Habib Al-Jufri na wakiwemo mahbaibu wengi akiwa Sheikh Said Muhammad Al-Bidhi, alikuwa Malindi nakumbuka. Jibu alilokuja nalo Sheikh Said Muhammad Al-Bidhi alipopewa nafasi ya kuzungumza, asema shida si hayo yote, sitahitaji dai mukhlis wa dhati ndio utatuzi wa matatizo yote. Dai wa kweli kweli. Madha yufidu itadu al-ardhi baina yaday sha'bin tanakara mukhtara limadhihi. Sisi tukitaka tujipime na wale wa mwanzo tujikuta si tofauti, kama ambavyo wengine walivyodokeza, hatufanyi kitu ila kwa sababu ya hii dunia kwa njia moja au nyingine. Na mmoja akasema isije ikawa hata hivi tulivyokaa hapa tukawa bado tuihudumia dunia. Mtu akiwa na ikhlasi na uchaji akawa anayekusudia akhira moja kwa moja, Allahu akbar, utaona maajabu. Sasa hii kama ilikuwa kama utangulizi, na kwa bahati kwamba hatukuwa tumepewa nafasi katika ule mjadala wa kwanza, afu tumekuja kupata katika mjadala wa pili, lakini najua kuna zile dakika chache ambazo zinazotakiwa. Labda nina kitu kimoja tu hapa nitakisema, hiki kinasilihi, kinakubali katika mjadala wa kwanza na kinaingia katika mjadala huu tuliokuwa nao. Swali lilikuwa hivi, dawa tunavyoifanya tutafika? Ukiangalia anwani ni pana, lakini ilipokuja kushughulikiwa ikaonekana yashughulikiwa katika dawa inayo ya marumbano fulani baina ya mrengo fulani na mrengo mwingine, ndio ikawa dawa iliyojadiliwa hapa ni hii. Lakini dawa kwa mapana haikujadiliwa. Ni mmunge mkono na ni msapoti Sheikh Mbwera kidogo, yeye akaipanua, akaipeleka kwa mwalimu wa madrasa, akampeleka kwa mwingine, kidogo kaipanua. Sasa katika nafasi ya kuzungumza kama huo uzee ama uongozi, na kama ulivyosema, labda sasa mimi sidhani kama ninaweza kupata najibu kutoka najibu sahihi, lakini niwaombe madai walioko hapa na mashekhe walioko hapa wapanuke katika kuliangalia jambo, wasiishie katika huu mjadala wa wale wanaopinga maulidi, sisi tunaunga mkono maulidi. Dawa ni pana mno, na Mungu atatuuliza kuhusu dawa kwa mapana yake, wala hatatuuliza kwa ufinyu huu. Mimi ilipotajwa mada, akili yangu ikawa inasumbuka sana, na asubuhi sijui nilikuwa na nani na kunywa naye chai, akaniona nasikitika. Kama usikitika nini shekhe? Ngoja niwaambie nilichokuwa nasikitika, na naomba madai mpanuke uono wenu mkiafikiria mambo mwende mpaka huko. Nilikuwa namwangalia mhudumu wa hoteli aliyevaa kijisura chake kimembana na hivi na nini, Nikawa nasema huyu Mungu atakuja niuliza mbona hakusilimu. Sasa tukitaka tuangalia dawa kama neno lenyewe lilivyo hivi, tuendapo tutafika? Hatufiki. Nikiangalia namna jinsi watu wanavyopotea hivi sasa, sasa nauchukulia umma kama umma jinsi unavyopotea, na picha zake mifano yake unaiona vizuri katika hiyo mitandao jinsi inavyopotea. Najiuliza, hii dawa yetu ambayo sisi tuifanya msikitini na hapa tulipo, hawa wajango wa Mungu, wafuasi wa Mtume hawa ambao hawaingii msikitini wala hawafungui TV ya dini, hawa tumeridhia wende motoni. Kwa hiyo mimi nikawa nimeishiwa na maneno wakati unazungumza hapa, ama yaliyosema sahihi na namna yalivyozungumzwa, ala la la yajhalanna ahadun alaina fanajahala fawqa jahli ljahilina wa nashrabu almaa in waradna safwan wa yashrabu ghayruna kadaran wa tina la ibnu ammika la ufdilta fi hasabin anni wala anta dayani fatukhzini wala taqutu iyali yawma masghabatin wala anta fil azzai takfini wala anta fil azzai wa in turidi dunya bimanqasati fa inna dhalika mimma laysa yushjini ya amru illa tada shatmi wa manqasati adribka hatta taqula alhama tuskuni. Yote nyanja zote zilizopita ndizo, lakini naomba tukunjuke zaidi, tutakuja na Mungu juu ya hawa watu. Wamasai wanakatika kila siku, wanakufa hawajamtaja Mungu. Wamang'ati wanaondoka duniani hawajajua la ilaha illallah. Sasa neno dawa ni pana sana, kama swali litakuwa kwa upana wake, dawa hivi ilivyo tutafika? Hatufiki. Namwomba Mungu atusaidie, atuongoze, tupanuke. Halafu utakuwa baadaye utakuwa ni mtu hulali, unafikiria, unawaza, unaomba, unafunga, unafanya nini, unahangaika, yani umekosa raha kwa sababu uwaongoze watu. La yahdi lakallahu rajulan wahida khairul laka min humri ni'am. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mzee Mkoyogole, Sheikh Ali Ibni Sheikh Muhyiddin wa Mkoyogole As-Sufi Al-Qadiri, tunakuomba ukae katika mimbar hii. Ni nauba yenu, walau vidakika hivyo wazee mumalize, pamoja na kuwa tunajua misimamo yako, unapenda sasa wasikie vijana, lakini alqadimu dhahabun, na Wapemba wanasema isokongwe haivushi, japo tukasikia dakika 5 maneno yenu walimu zetu, wazee wetu, hata kama kuna wengine hawajui kadiri yenu, lakini sisi tunajua na kukiri kadiri yenu iliyoko katika umma huu ndani ya nchi hii. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala wa man talaba alilma yuqarribu ila maula wa ba'd. Nimesikia mjadala wetu mzuri na nimesikia rai za wote waliotoa hapa, rai zao nzuri. Kikawaida katika dawa, katika kuwaita watu kwenye njia ya Mwenyezi Mungu, kwenye Uislamu, Marejeo makubwa kama ilivyotangulia ni Qur'ani na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo dawa zetu zinaweza zikafanikiwa iwapo tutashikamana na maelekezo ya Qur'ani na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hiyo ni kwa upande mmoja. Kwa upande mwingine, dawa zetu zinaweza zisifanikiwe ikiwa tumeacha maelekezo ya Qur'ani na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zimekwisha tangulia aya hapa, dai anatakiwa awe vipi? Udu ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana. Hiyo aya katika surati An-Nahl. Lingania kwenye dini ya Mwenyezi Mungu kwa hikma.